Wanaume lazima tuzingatie familia zetu, kwa sababu mnachokifanya kinakuwa sio ustaarabu. Haiwezekani mwanaume unaondoka nyumbani umeacha watoto watatu na mke wako, unaacha shilingi 3,000 au shilingi 4,000. Unatoka hapo unataka kukuta chakula, yani umefika pale unakuta chakula cha gharama nyingi sana, lakini mwanaume uulizi wala haushangai kwamba mke wangu hivi hiki chakula kimepatikana wapi au imekuwaje au umefanya nini? Mwanaume unaondoka nyumbani huachi chochote, na unafika nyumbani unaulizia chakula. Chakula kipo kweli jamani? Ina maana mke wako yeye hela apate wapi? Kesho utakuta mke wako ana message ya mwanaume mwingine, unaanza kupigana, unapigania nini? Mke wako anaenda anasuka vizuri, anavaa vizuri, lakini huulizi wala huwazi. Unahisi labda uko saluni kampeleka nani? Mke wako anakaa mwaka mzima hajawahi kuvaa hata kijola cha shilingi 6,000. Kweli jamani? Huo sio ustaarabu. Mke wako anapambana, ahakikishe watoto wanaenda shule, ahakikishe watoto wanavaa, wewe huna habari ya kitu chochote kile. Wewe ukirudi ni kulala, ukiamka unaondoka zako. Tena unarudi muda mwingine umelewa. Yaani umelewa huko njui wazi wala nini. Pombe pombe na wewe. Je, hiyo hela ya pombe kila siku wewe unaitoa wapi? Sawa, mnasingizia kwamba kampani, marafiki wanakununulia. Marafiki atakununulia pombe kila siku? Ina maana kuna siku ambazo na wewe inabidi uwanunulie. So kila siku wao wakununulie wewe pombe. Kama mtu umeamua kuwa na familia, kuwa na mke na mtoto, basi angalia familia yako. Kuna wengine kaka zetu wanaenda kukaa kwa wanawake watu wazima, wanaenda kuishi pale. Yaani hataki kujishughulisha na kazi, hataki kutafuta kazi ya kufanya wala biashara ya kufanya, anaona bora aende akakae kwa mama mtu mzima alelewe. Sasa wewe ukikaa kwa mama mtu mzima ukilelewa, je, familia yako italelewa na nani? Tayari wewe una familia, una mama, una baba, una wadogo zako, wanalelewa na nani? Unaenda kufanywa kibenteni pale ndani. Mama watu anaondoka enda kwenye shughuli zake, anakuacha wewe umelala panua panua mdomo tu pale, unamuuliza nani dada ya kazi, nichemshie chai, tunafanya kuagiza, niwekee na maziwa kidogo. Yaani wewe unajisikia raha, yaani huwazi kwamba hivi mimi maisha yangu nitaishi hivi mpaka lini? Tena inawezekana huyo mama ambaye wewe unakaa naye hapo, mwenzako ana watoto watatu, ana watoto watano, wewe huna hata mtoto mmoja. Umelizika na maisha ya kukaa pale, wewe unalelewa. So jiongeze kiakili kwamba hivi mimi nitaishi hapa mpaka lini? Inabidi na mimi nitengeneze familia, nipate watoto, niwe na familia yangu. Unalizika na maisha ya kulelewa na yule mama. Mama nguo sina, anakununulia. Akununulie viatu, anakununulia paka mswaki. Ukipita mtaani unadundika. Kama na gari yake unaendesha. Unaweka na kishoka, yani huna habari na maisha umeyapatia. Mama yako akikupigia simu anaumwa, unambidi umsubirie yule mama yako mtu mzima arudi nyumbani ndio umwambie bi mkubwa anaumwa. Bi mkubwa ndio atoe hela akupe wewe umtumie mama. Hayo ni maisha gani? Hayo sio maisha na huo sio ustaarabu. Kama mtu unakuwa unatengeneza mazingira ya kuwa na familia, kuwa na familia. So unaenda unalewa pombe, unarudi pale nyumbani, watoto wako hujui shuleni wanaendaje, watoto wanaenda shuleni socks zimepasuka, baba kila siku unakesha baa, unakunywa pombe. Unafika nyumbani unakuta chakula kilichowekwa pale, chakula ni cha gharama sana, lakini huulizi. Wewe unafika pale unapiga msosi, unawekewa na maji ya baridi, unakunywa. Kuna siku utakuta mwanaume kalala kitandani kwako, yuko chumbani kwako, utamkasirikia nani? Au ndio utaanza kumpiga yule mwanamke? Unampigia nini wakati mwenyewe umemruhusu afanye anachokitaka yeye mwenyewe? Wababa, huo sio ustaarabu. Yaani sio ustaarabu kabisa. Mnawatesa wanawake. Wanawake sasa hivi kila kukicha wana mbinu za biashara mpya. Utasema mwanamke hana mume nyumbani, lakini ana mumewe nyumbani. Mwanamke kila siku ana mabeseni la mandazi, mwanamke kila siku anauza michicha. Mwanamke ndio mnatufanya wanawake tuna madeni kila kona, tunakopa kila siku. Ukiangalia mtu sijui kausha damu, mtu ana madeni.
Ukienda sijui kwenye oya, mtu ana madeni. Tuna madeni kila sehemu. Inafika kipindi mpaka mtu unakuta kodi unalipa we mwenyewe. Yaani mwanamke unalipa kodi, mume anakuja analala. Tena ni mume wako wa ndoa. Mume unalala, hujui hata kodi mke wako anaitoa wapi. Mtu wa maji amekuja pale, anakwambia mume wangu nani, mama fulani yupo? Hayupo. Tumekuja hapa kwamba bili ya maji imefika. Basi akija nitamwambia. Wewe ni aibu. Mwanaume mzima kidevu kako na godoro, unasema unamsubiria mke wako ndio aje atoe hela ya maji kweli? Hela ya umeme pia unamsubiria mama fulani aje atoe hela ya umeme. Wewe ndio wa kwanza kuwasha feni. Huo sio ustaarabu, hizo tabia sio nzuri, lazima tujifunze. Mnatusababisha wanawake tunaumwa vichwa kila siku kwa ajili ya madeni. Biashara unaifanya ni ndogo, majukumu nyumbani ni makubwa. Mama watu ndo kashapenda, ukiangalia ndo sisi wale wanawake, nina watoto pale, nitaondoka nitaenda wapi? Mama watu anavumilia, anaishi maisha ya tabu, ana mume kama hana mume, ukimkuta mama kapauka utasema sijui katoka kwenye shimo. Mtu anakaa mwaka mzima, miaka miwili, kiatu cha kuvaa hajawahi kununua. Majukumu yalivyomzidi hapo nyumbani. Kila dakika ni matatizo. Umeme yeye, bili ya maji yeye, takataka yeye, kuna walinzi shirikishi, vyote vinamtegemea yeye. Baba yeye akishaamka asubuhi, kashaoga, safari, hayupo koti. Kila anayekuja pale kama mlinzi kakuta wewe, umetoa 2000 yako umempa. Hivi utanunua viatu muda gani? Hicho kijora utakivaa muda gani? Vijora tu, yani vijora alivyobakisha kuvaa labda iwe sare ya shughuli. Mama tu ndo kajibana, kaenda kutoa pale kwenye nani? Kwenye sare pale ndo kapata kijola, kapata kubadilisha. Wanaume, huu sio ustaarabu na hii tabia sio nzuri. Baadhi yenu ndo mna tabia kama hizi. Sio kwamba wanaume wote wanafanya mambo kama haya. Kuna baadhi ya wanaume wanazingatia familia zao, wanajali watoto wao na wanajali wake zao. Sasa nyinyi mnaojifanya nyinyi mnakesha baa, msojali mke wako kala nini, kavaa nini, mtoto wako kaendaje shule, nyinyi mnaruka tu kila siku mnaruka kwanja. Hiyo tabia acheni, na huo sio ustaarabu. Hiyo tabia sio nzuri, acheni. Mnawatesa watoto wa watu, wala sio vizuri.